Mtazamaji, ni Jumanne tarehe ni 18 mwezi Juni mwaka wa 2024, siku ambayo tunakutana tena katika habari za magharibi jioni, nikitumai mahali popote ulipo wewe na hali zako u mzima na buheri wa afya. Mengi tu yameshuhudiwa humu nchini hii leo ambapo maandamano yamekuwa bila kusahau maombi. Mtazamaji, mie naitwa Nancy Chanji. Hayo yote ni katika habari zetu hii leo. Moja kwa moja katika taarifa zetu. Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa Wakenya wamepata afueni baada ya mswada wa fedha kufanyiwa marekebisho, ushuru wa mkate, magari, ushuru wa huduma za fedha za simu, vilevile ushuru kwenye bidhaa zinazotengenezewa humo nchini kuondolewa. Afueni hiyo ya kuondolewa kwa ushuru ulitangazwa kwenye kikao cha wabunge wa mrengo tawala ulioandaliwa katika ikulu ya rais jijini Nairobi siku ya Jumanne, yani hii leo asubuhi. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, nampisha mwanahabari wetu Emmanuel Kilongi ambaye amekita kambi jijini Nairobi.
Kuondolewa kwa ushuru kwa bidhaa ya mkate, magari, ushuru uliopendekezwa kutozwa huduma za fedha na simu nchini, vilevile bidhaa zinazotengenezewa nchini ni ishara kuwa serikali inazingatia maoni ya Wakenya waliotoa kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025.
Assembly of motorcycles here in Kenya. There is no reason why we must import a complete finished motorcycle from China. So we are putting excise duty on the one that is imported, but the ones that are made here locally, those are exempted. And it's also important to mention, to protect the vulnerable and those people at the bottom of the pyramid, the eco levy on tires has been exempted on motorcycles, on bicycles, and on wheelchairs.
The housing levy has been proposed together with the Social Health Insurance Fund, the National Social Security Fund, and now the housing levy to be tax deductible. And that will ensure that what will be subjected to pay as you earn will be an amount less than what was there before.
Kuondolewa kwa ushuru huo ilitangazwa kwenye kikao cha wabunge wa chama tawala katika ikulu ya rais Nairobi, mkutano uliohudhuriwa na Rais William Ruto, naibu rais Rigathi Gachagua na katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi. Rais William Ruto akitumia muda huo kuwataka viongozi serikalini kumsaidia kuhakikisha kwamba ushuru unatumika vilivyo.
There is no tax on bread. There is no tax on all the other issues that were mentioned, diapers and all this, because we want to protect our own local manufacturers.
Moving the report tomorrow, and the other people will be moving the report tomorrow, and they explain to Kenyans what this finance bill is. I expect to have the House will have a sober, articulate, intellectual debate.
Licha ya mabadiliko hayo kutangazwa mapema leo, Wakenya walijitokeza kwenye barabara za jiji kuu la Nairobi kuishinikiza serikali kuondoa ushuru uliopendekezwa katika mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025, wakihoji kuwa gharama ya maisha tayari imewaathiri. Kando na hayo, wabunge wa upinzani waliikashifu serikali kufuatia mabadiliko yaliyotangazwa kuondolewa kwa ushuru kwa baadhi ya bidhaa. Aidha, wabunge hao vilevile waliwakashifu maafisa wa polisi katika jiji kuu la Kenya Nairobi kutumia nguvu za kupita kiasi dhidi ya waandamanaji.
Tissue papers, foodstuff, including eggs, chicken. We are importing all these commodities.
And actually bringing their leaders to account through SMSs, through pressure in the social media, bringing their MPs to the account to be true representatives of the people, to represent the people in what the people desire and their stand on this finance bill.
We are urging Kenyans to still come out in large numbers, congratulating them for the demonstrations that they've held.
We are rejecting the finance bill in totality, and actually we join in condemning the police for actually harassing people who are purported to be their bosses.
Baada ya mswada wa fedha kuwasilishwa katika bunge la kitaifa na mbunge wa Molo Kimani Kuria, sasa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amewapa wabunge kufikia siku ya Alhamisi saa 7 kuwasilisha mapendekezo ambayo wanataka mswada huo ufanyiwe ili siku ya Jumanne wiki lijalo wabunge waanze kuujadili na kuupigia kura kipengee baada ya kingine. Kutoka katika majengo ya bunge la kitaifa nikiripotia runinga ya Magharibi, jina langu ni Emmanuel Kilongi.
Na kwingineko, gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Makelo Lusaka amefanya mageuzi katika baraza lake la mawaziri huku akiwasilisha orodha ya majina ya maafisa sita katika bunge la kaunti ya Bungoma kupigwa msasa kisha kujaza nafasi za maafisa wakuu katika wizara mbalimbali. Kwenye kikao na wanahabari nyumbani kwake eneo la Kamukuywa, Lusaka amesema hatua ya kufanya mageuzi hayo ni njia moja ya kuliwezesha baraza lake kufanya ajenda yake ya maendeleo. Baadhi ya mawaziri waliohamishwa ni pamoja na Andrew Wamalwa kutoka Wizara ya Afya hadi ile ya Maji, Wanyonyi Wamamili kutoka Wizara ya Elimu hadi ile ya Biashara, miongoni mwa mawaziri wengine. Kwa mengi zaidi, wacha tupate yale ambayo yalijiri maeneo ya Kamukuywa.
Part of the reorganization has been occasioned by the end of term of the tenure of some chief officers. For those exiting, I thank them for their selfless service to the people of Bungoma County. Further regional and gender considerations will continue being made in due course as vacancies arise with end of term of other chief officers. My fidelity to the law remains, and I want to assure you that this is aimed at improving service delivery. I therefore wish to announce the following changes in my executive. 1, Ministry of Agriculture, Livestock, Irrigation, Fisheries and Cooperative Development, the CECM member will be Engineer Herbert Wanjala Kibunguchy. Chief Officers, Agriculture, Dina Makokha. 2, Veterinary Service, Livestock, Veterinary Services and Fisheries, Andrew Musungu. 3, Cooperative Development, Beatrice Nakhumicha. 2, Education and Vocational Training. The CEC member will be Benedict Eshiromo Emachar, and Chief Officer will be Sam Nalwa Wanjala. 3, Health and Sanitation. The CEC member will be Caroline Khalai Makali. Chief Officer will be Dr. Magrina Mayama. 4, Public Service and Administration, Management and Administration. The CEC member will be Engineer Agnes Naliaka Wachie. Chief Officer will be Evelyn Teresa Wekesa. 5, Roads, Infrastructure and Public Works. The CEC member will be Bonventure Chemaket, and the Chief Officer will be Edward Mahandia. 6, Lands, Physical Planning, Housing, Municipalities and Urban Areas. The CEC member will be Architect Douglas Wekesa Sasita. Chief Officer Lands will be Lands and Physical Planning is George Kombo. Housing, Municipalities and Urban Areas, CPA Dr. Rashid Fwamba. 7, Water, Natural Resources, Environment, Tourism and Climate Change. The CEC member will be Dr. Andrew Wekesa Wamalwa. The chief officers will be as follows: Water and Natural Resources, Stephen Mahanu. Environment, Tourism and Climate Change, Nicholas Kiboi. Gender, Culture, Youth and Sports, the CEC member will be Dr. Monica Salano Fedha. Chief Officer 1, Gender and Culture will be David Malinga Chemayek, and David Malinga Chemayek. Youth Sports will be Timothy Wafula Wanjala. Trade, Energy and Industrialization, CEC member will be Dr. David Wanyonyi Wamamili, and the Chief Officer will be Ruben Wambua. 10, Finance and Economic Planning. CEC member will be CPA Crispinus Barasa. Chief Officers will be Finance Robert Simiyu, 2 Economic Planning CPA Andrew Wamkoya. The names of the following nominees for the Chief Officers' positions are hereby forwarded to the County Assembly for vetting and eventual appointment as per Section 45, Act 2012. The names are as follows. 1, Timothy Wafula Wanjala, Youth and Sports from Tongaren. 2, David Malinga Chemayek, Gender and Culture from Mount Elgon. 3, CPA Dr. Rashid Fwamba, Housing, Municipalities and Urban Areas, Webuye East. 4, CPA Andrew Wamkoya, Economic Planning from Bumula. 5, Sam Nalwa Wanjala, Education and Vocational Training from Kimilili. 6, Andrew Musungu, Livestock and Veterinary Services from Webuye West.
Na kwingineko, wabunge na maseneta wa Kenya Kwanza walifanya mkutano katika ikulu ya Nairobi siku ya leo, yaani Jumanne mapema leo, na Rais William Samoei Ruto, huku wakipitia mabadiliko yaliyofanywa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliowasilishwa na mwenyekiti wa kamati ya fedha Kimani Kuria. Gabriel Simiyu ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Katika mkutano wa pamoja uliowajumuisha wabunge na maseneta wa Kenya Kwanza katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto alisema kwamba amefurahishwa na jinsi Wakenya wamechangamkia mswada wa kifedha wa mwaka 2024/25.
I am very happy as a leader in Kenya that we are having a conversation about taxes and about debts and about what we need to do about it. This is the best thing that happened to Kenya, that we are having a conversation on issues that are of the nature of our country. Today, Kenyans know there is something called finance bill. We are now going to end up in a product in parliament that came from the executive, interrogated by the legislature, through public participation, the people of Kenya have had a say on it. It will go to the floor of the House, and we have a very robust system of governance in Kenya. Last year, when we passed the proposals, they even went to court. The court adjusted some of the proposals we had made.
Ukilinganisha na mwaka jana, rais anasema mwaka uliopita walipitia wakati mgumu ili kupitisha mswada wa kifedha. Hata hivyo, rais anasema kwamba kutokana na upinzani mkubwa, Kenya imepiga hatua baada ya kukumbatia changamoto hizo na kufanya mageuzi katika mswada uliopita.
Kenya today is respected globally because of the decisions we made. If we hadn't made those decisions, this country would have defaulted. But today, I go to many meetings and many leaders ask me, "How did you people in Kenya do it? How did you manage?" Today, as I talk to you,
Hata hivyo, rais amesema kwamba mabadiliko katika soko la hisa yametokana na uagizaji wa bidhaa ambazo zingetengenezwa humu nchini. Aidha, Rais William Ruto anasema kulingana na ripoti iliyosomwa katika kikao hicho asubuhi ya leo ni kwamba mswada wa bajeti wa mwaka huu unalenga kulinda watengenezaji wa bidhaa za humu nchini.
You read between the lines what Kimani Kuria was saying. He was insisting on protecting local manufacturing. Local manufacturing. Because that way we convert our own labor into products. We convert our own electricity into products. We convert our own talents into products.
Gabriel Simiyu, TV Magharibi.
Na huduma za mahakama kote nchini zimesitishwa ili kumpa heshima ya mwisho hakimu mkuu wa mahakama ya Makadara marehemu Monica Kivuti aliyefariki akipokea matibabu baada ya kupigwa risasi na afisa wa polisi akiwa katika shughuli za kazi katika mahakama ya Makadara jijini Nairobi wiki moja iliyopita baada ya kutoa uamuzi katika kesi iliyomhusisha mke wa polisi siku ya Alhamisi wiki iliyopita katika mahakama ya Makadara baada ya kutoa uamuzi wa kesi hiyo. Katika mahakama ya Bungoma kwenye ibada iliyoongozwa na Judge Rose Ougo, marehemu Kivuti alikumbukwa kama mtu mwadilifu na aliyependa kazi yake. Huku haya yakijiri, mwenyekiti wa mawakili kaunti ya Bungoma anawataka Wakenya kuunga mkono mfumo mpya wa kuwasilisha kesi kupitia mtandao.
We actually offer our condolences to the family of our departed sister. And on the issue of suspension of court proceedings, as much as we all want to go to court and proceed with our matters, are we thinking of those judicial officers who are mourning, who are shaken? We all actually want the wheel of justice to continue grinding. But I know with time we will overcome. For public, members of the public with cases, we have help desks in every court station to assist you in the e-filing platform. There's a rescue center that was built by the national government on county government land. That center is supposed to be used for safety of the gender-based violence victims. We are all aware that majority of the perpetrators are our own family members.
Security starts with ourselves.
When we say a police officer is attacking a judicial officer inside the premises of our court, it beats logic because this same police officer has been put there for the purposes of attending such to the judge. So we should take stringent measures in order to make our police officers trained, emotionally trained. You find that most of our police officers are depressed in these senses.
Na mtazamaji, na moja kwa moja katika taarifa ambayo inatufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo siku ya Jumanne awamu ya saa 2 usiku, ni kuwa taifa linapoungana na idara ya mahakama nchini kuomboleza kifo cha hakimu mkuu Monica Kivuti aliyefariki akipokea matibabu baada ya kutoa uamuzi wa kesi iliyomhusu mke wa afisa wa polisi mahakamani. Majaji kutoka mahakama ya kaunti ya Bungoma wametoa wito kwa serikali kuwahakikishia wafanyikazi wote wa mahakama usalama wao, hususan mahakimu na majaji. Wakizungumza wakati wa hafla ya maombi ya kumkumbuka mmoja wao, mahakimu hao wameweka bayana maswali muhimu kama vile kuweka ulinzi wa kutosha kwenye majengo ya mahakama miongoni mwa mengine ambayo yanahitaji usalama wao. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, wacha tupate matakwa ya majaji hao kutoka mahakama ya kaunti ya Bungoma.
The judicial officers, we condole with her and we condemn the acts that led to her death. And because of that, we have a program for her arrangements for her burial, whereby on Thursday, all judicial officers, all judges, and anybody who can join us is requested to join us for a mass at ICC Church in Nairobi, Mombasa Road. That is Thursday. So we will assemble at Milimani on Thursday in the morning. Then we'll proceed to Supreme Court, then to Mombasa Road, where we'll have the memorial service. Then on Friday, we proceed to Yatta, where she'll be buried on Saturday. So we really implore everybody to join us and condole with us in this time where we are mourning our sister. We know that judicial officers' lives matter. Magistrates don't have even means of transport. They board public transport with the people they have dealt with their cases in court, which is exposing the magistrates and the judicial officers to more security threats. So we are urging the government, the executive, the SRC, and the JSC to come out and support the magistrates and provide enough security and enough means of transport for the magistrates before.
Taarifa hiyo kutoka kaunti ya Bungoma inanipa mie fursa ya kumeza tama la mate, lakini usisonge mbali, nikirejea nitakuwa narejea na taarifa zetu ambazo zitakujia awamu yetu ya pili. Na mpenzi mtazamaji, niruhusu mie niende katika mapumziko mafupi. Unayoitazama ni runinga ya Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni, taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Kwa mengi zaidi kuhusiana na taarifa zetu, mpenzi mtazamaji, tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook TV Magharibi, bila kusahau channel yetu ya YouTube ambayo pia ni TV Magharibi. Mie nazama nikizuka ni taarifa zaidi.